Arise.
And shine.
Mimi naitwa Jordan Kuzugala, natoka Iringa.
Ndio.
Mtume, ndani ya miezi 8 yani niliishi maisha magumu sana.
Miezi 8.
Ndio. Kwanza ofisi yangu ilikuwa inaenda vizuri. Kuna siku moja nikaota nyoka amenigonga mguu wa kushoto. Baada ya kukaa kama miezi 3 nilitokewa mwili mzima kama mapele fulani, mapunye. Ikatokea
Ni wewe hapo.
Ndio.
Ilikuwa mwili mzima.
Yaani huku juu sikuonyesha kwa sababu nilikuwa sifai kabisa.
Kote.
Baada hapo nikawa najikuna usiku kucha. Nalala na vibunzi vya mahindi na najikuna sana. Lakini nikawa nazidi kupambana kujiungamanisha na operation Komboa Familia.
Ndio.
Ingawa wengine walikuwa nakuja, bwana twende huku twende, lakini mimi nikasema bwana uponyaji uko hapa.
Aha.
Baada hapo ilikuwa mwezi wa 3. Ilikuwa operation Komboa Familia. Hiyo siku nilikuwa bado niko hivyo hivyo. Wakati tumeshamwaga maji Ndani nilisikia kama kuna ndege, yani kama anapaa
ya upako. ndani ya nyumba yako. Ninaposema mwaga maji ukasikia kama ndege anapaa.
Ndio, ndio.
Umuoni lakini unamsikia.
Simuoni. Akatokea tandu ukutani. Aka chini alivyoshuka kikalia kama kishindo hivi. Baada hapo tukawa tunakemea, tunamwagia mafuta upako, akakauka pale pale.
Huyo tandu.
Amen. Baada ya siku 3 mguu ulirudi wote.
Ulirudi?
Wote, yani ulinywea wote. Nikawa niko sawa.
Ulikuwa umevimba ukanywea.
Ndani ya miezi 3 mtume, tokea mwezi wa 5 ndivyo nilivyo hivi.
Sasa umepona.
Nimepona kabisa.
Njoo hapa. Mguu wako ulikuwa umeharibika vile, sasa hivi tuone. Haya. Kuna wapambe hawaelewi, wanatakiwa wajue wakina Tomaso. Hebu lete ule wa zamani na huu sasa. Kwa hiyo ilikuwa mpaka huko juu.
Yaani mtume nilikuwa si, yani kama huko mtu amenipaka masizi.
Mpaka kichwani.
Hii shingo ilikuwa si, Ilikuwa ya ibada ya mafuta upako.
Ibada moja nilikuwa navunja nini? Ilikuwa ya kupaka mafuta shingoni.
Amen. Ya kuchovya miguu mafuta upako.
Aha.
Yaani baada ya kuchovya yale mafuta nilimwaga kwenye kidumu. Baada ya kujichovya mimi nikajimwagia yote, nikawa napaka. Baadaye nikakuta shingo ina Ilikuwa igeuki.
Ilikuwa igeuki.
Nywele hizi mtume zilitoka zote.
Nywele zilikuwa hamna.
Nilikuwa nikijikuna, yani unatoa nywele unaweka hapo.
Shetani anachezea maisha ya watu. Tunamwangusha kila mahali kwenye ukoo wako, hana nafasi. Sasa uko hivyo, nani amekuponya?
Yesu Kristo wa Nazareth.
Nani mtenda miujiza?
Oh, it's a miracle worker.
Walikwambia ni tatizo gani hospitalini?
Yaani mtume, kila ukienda hospitali majibu yanabadilika. Wakasema nina pumu ya ngozi, mara kansa si mnaenda huku kichwani.
Kansa ya ngozi.
Kansa ya ngozi, mara mifupa ina shida, mara damu ina shida. Lakini baada hapo mimi nikaona ngoja nimkimbilie Yesu mara moja.
Na ukapona.
Na nimepona. Kwanza wakati naumwa na ofisi yangu nilifunga kabisa.
Ofisi ulifunga?
Siku nilipofungua ofisi nimeshakuwa nimepona. Nikakuta pana kinyesi nje.
Kwenye ofisi?
Nikachukua mafuta ya upako pale mjini, nikamwomba Mungu nikamwagia. Nimekaa siku 4 tena nikakuta wameweka tena Nikakaa ndani ya wiki moja nikakuta ule ugonjwa kama unarudi.
kinyesi.
Nikasema kwa jina la Yesu, wewe ugonjwa unayejirudia urudi huko huko, haukurudi tena.
Haukurudi tena.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Wewe unaona ugonjwa, kumbe wenzako wanapambana biashara yako isiende.
Disease, but people are Not to do business.
Usifanye biashara. Maana kwa wewe kuwa kwenye biashara, wao kuna kitu wanakosa.
For you being in business, There's something that you sitting at home, they are entering your life.
Wewe kukaa nyumbani, wanaingiza maisha yako yanawafanikisha wao.
They prosper them.
Hallelujah. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Amen. Ninakuongeza mara 7 mafanikio. Wale walikuwa wanapambana na wewe watashuka chini sana. Wewe utaenda juu sana kimafanikio. Jesus. It is done.
It is done.
Minister Bulldozer and he gives to you with the instruction that I give.
Na inakugawia wewe kwa maelekezo ninayoyatoa. Fuata maelekezo, utaona mkono wa Bwana.
Follow the instructions, you will see the hand of God.
Na ukishika usiandike mpaka nitakapokuambia andika.
And when you hold it, don't write until I tell you to write.
Viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Kawe, Kawe, Kawe.